Mimi naamini ikitokea timu ama Simba wenyewe wakaamua kumwamini akaendelea kuongeza uzoefu, kwa sababu ameshafundisha timu ya taifa, ameshakuwa moja ya makocha ya timu ya taifa. Huyu ni kocha ambaye anaweza akawafikisha mbali. Na ukiangalia mpira wa Simba na ndio falsafa ya Mgunda ni hiyo hiyo tangu akiwa Coastal Union. Nakumbuka alikuwa ni moja ya makocha ambao wamejipambanua vizuri sana kwenye kuandaa vijana na kuwakuza, kisha wakaja kuipa mafanikio timu yao. Unakumbuka akiwa Coastal Union timu ilikuwa inauza wachezaji wengi sana, wanaondoka, watateteleka kidogo, baada ya muda wanakaa kwenye njia, timu inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini huyu ni kocha ambaye anastahili kuwa kocha mkuu. Yaani kama Simba wakiamua kujilipua, wakaanzisha project mpya, kwanza waondoe wachezaji wa kongwe wote. Yaani mimi naamini kitu ambacho kinawaangusha Simba hadi hivi sasa ni kuamini tulikuwa na Chama ambaye alitupa mafanikio kipindi hicho, anastahili kuendelea kuwepo ndani ya timu yetu. Hawafikirii kwamba huu Chama umri umesogea, huyu Luis Miquissone umri umesogea, ina maana misimu mitatu ijayo hawezi kuwa Chama huyu. Na ndio maana timu ambazo huwa wanaangalia mbali zaidi ama wanataka mafanikio makubwa, kuna muda ukifika unamwambia bwana, hebu wewe ni legendary, umefanya makubwa kwetu bwana Chama, nenda katafute maisha sehemu nyingine, sisi tukatafute vijana wengine wenye chini ya umri wa miaka 25, tuwalete ndani ya kikosi chetu. Ndani ya misimu mitatu tutakuwa tuna uhakika tumetawala ligi ya Tanzania, tutakuwa tuna uhakika wa kufanya vizuri kwenye mechi za klabu bingwa Afrika. Hicho ni kitu ambacho kinawezekana.
Kwa hiyo Simba ni kama wanajicheresha wenyewe.
Simba wanajichelewesha wenyewe. Wakati yani kipindi kile Chama ameondoka na Miquissone, walikuwa hawana haja ya kuwarudisha. Mbona kuna timu moja hapa Tanzania wapinzani wao wakubwa hawabembelezi wachezaji? Kuna wachezaji wazuri tu wanakuwa muhimu, wanaachana nao. Kwani Chama nani Simba? Mimi naamini Simba wanatakiwa kuanza upya hivi sasa. Hawataki kuangalia nyuma. Hawataki kuwa na mchezaji kwenye kikosi chao ambaye kila kocha kija mtu anakuambia kocha ili afanye vizuri lazima ingie kwenye mfumo wa Chama. Wanataka kuanza na damu mpya, yani damu ambazo yani wawe na wachezaji ambao wana hamu ya kupata mafanikio. Mimi ningekuwa kiongozi wa Simba, yani mwisho wa msimu hakuna cha kina Fabrice Ngoma, hakuna cha kina Chama, hakuna cha kina Miquissone, piga chini wote. Mnaingia sokoni, mnasajili wachezaji wengine. Nimekuambia kama TP Mazembe wanaweza, inakuwaje Simba ishindwe? Kwanza upya. Kama TP Mazembe wameweza,
Ama ile Simba ya Roimam pamoja na Matola walianzisha vijana wakaja wakapandisha kwa pamoja kama nane hivi.
Ndio.
Jonas Mkude, Hassan Isiaka, lakini pia nakumbuka Haruna Chanongo, alikuwepo Ramadhan Singano Messi, lakini pia nakumbuka alikuwepo pia yes.
Yeah. Ndio. Singano, yes. Golikipa wale kwa anaitwa Abu Hashim, Yeah.
Wanaweza wakarejea kule ambako walifanya na wakaja kuitengeneza tena timu ambayo itakuja kuwa na ushindani. Ama siku hizi mambo yameendaje huko?
Unajua sasa hizi mambo yamebadilika kidogo. Inawezekana labda kwenye akademi yao hamna mali tena za maana hivyo.
Wanafanya vizuri timu ya vijana.
Inafanya vizuri, basi kuna vijana wachache wanaweza kuwachukua pale, lakini hawa wachezaji wa kimataifa wanapoenda kufanya usajili wa wachezaji wa kimataifa lazima waangalie pia vijana wadogo ambao watawaleta ndani ya kikosi chao wakaishi nao kwa muda mrefu.
Kwani kwa namna unapowatazama wale wachezaji ambao ni vijana kina Edwin Balua, lakini pia Ladack Chasambi, Karabaka naye pia leo kaweka kitu. Unaonaje hawa vijana kwa namna ambavyo viwango vyao wanavyo, lakini pia hawatoshi bado kuaminiwa kuchukua Simba mabegani na kutengeneza?
Mi naamini hizi mechi 7 zilizobakia za Simba zitawafanya hawa vijana wajihakikishie namba ya msimu ujao. Angalia performance ya Edwin Balua, angalia performance ya Karabaka kama nilivyomzungumzia, amefunga bao zuri sana leo hii.
Ndio.
Ile performance alionayo leo, aliyoonyesha leo kwa dakika chache ambazo amecheza, amini nakwambia akionyesha katika mechi 3 zijazo akaendelea kufunga mabao, hii ni uhakika wa kucheza msimu ujao. Lakini itawezekana.
Hata upande wa kulia huku naona Patrick Mwenda
Huwa sina shaka na Patrick Mwenda.
kama ameshachukua upande wake.
Yani mimi huwa naamini Patrick Mwenda ni mrithi sahihi wa Shomari Kapombe. Yani Shomari inabidi saizi aanze kupumzika, awepo ndani ya kikosi lakini asiwe na majukumu makubwa. Yani Patrick Mwenda ameshaiva. Unakumbuka kipindi kile Simba inacheza na One Do Agosto? Alicheza mechi zote mpaka Simba inaenda katika hatua ya makundi. Alikuwa na huyu Juma Mgunda. Kwa hiyo mimi naamini kwenye project ya hawa vijana Chasambi, Balua, Karabaka, Israel Mwenda wanatosha kabisa kuifanya Simba Iweze kupiga hatua kubwa. Lakini sasa Simba wanatakiwa wakachukue tena ile daftari lao la miaka ile ya nyuma. Unakumbuka wakati wanamleta Chama miaka ile iliyopita, miaka ile 2017 18. Unakumbuka wakati wanamleta kijana yule kutoka Zambia Larry Bwalya kipindi kile na nyota wengine wengi. Yule kuna fundi mmoja kutoka Kenya alikuwa anaitwa Kahata, unamkumbuka? Sasa wakirudi tena sokoni wakaangalia walikuwa wanachukua na umri wa miaka mingapi, kama Luis Miquissone alikuwa miaka kama 23 hivi anakuja kwenye kikosi chao. Warudi tena wakatafute wachezaji wakiwa na umri mdogo, wawalete ndani ya timu yao, walete wachezaji ambao wana hamu ya kufanikiwa katika mpira wa Afrika. Simba watafanikiwa. Lakini Simba wakiendelea kuwang'ang'ania hawa kina Chama, bado Simba miaka yote watakuwa wanaendelea kustruggle. Simba wakiendelea kung'ang'ania hawa wachezaji wa kwenda kuwachukua, mfano kama Jobe, mimi siamini amekuja kuwaletea kitu kipya. Ni mchezaji kwangu mimi ambaye naamini ameshamaliza, ameshacheza huko, amezunguka sehemu nyingi.
Wa kawaida.
Leta mchezaji ambaye ametoka katika nchi yao, amecheza timu ya kawaida, anakuja Tanzania kucheza klabu ya Simba, ndio klabu yake kubwa. Anakuwa na malengo kusema miaka miwili mitatu ijayo nataka kuwa mchezaji mkubwa Afrika. Simba watapiga hatua kubwa sana. Ndio maana nimekwambia mtu kama Chama Simba pale inabidi wajilipue, unaachana naye, mnampa mkono wa kwaheri, wewe ni legendary wetu, lakini tuonane baadaye, tuonane siku nyingine, labda unaweza kaja kuwa kama kocha wa Simba baadaye, ama meneja anakuja kuwapa mafanikio.
Akiwa na majukumu mengine ama meneja huko baadaye.
Lakini kuanza kung'ang'ania wachezaji ambao umri umeshasogea haina faida yoyote. Wape nafasi hawa kina Karabaka, wape nafasi vijana wengine kutoka nje, huko magharibi, huko Ghana, ukienda Mali huko TP Mazembe huwa anapita pita sana huko kimya kimya, anaangalia under 17 under 20, walete kwenye kikosi chao huko, kaa nao, utakuwa na project bora, yani utatengeneza project bora ambayo itakupa mafanikio kimataifa. Lakini mtindo wa kung'ang'ania wachezaji wenye umri mkubwa, Simba ndio inapitia hiki sasa ambacho yani inaanza kustruggle hivi sasa.
Ndio.
Mfano Fabrice Ngoma, kwangu mimi Ngoma ameshamaliza. Ngoma mna kitu anachokitafuta. Ngoma ukimuuliza leo hii ana medali ya CAF.
Ngoma ni kama Deo Kanda wakati anakuja Simba, eh?
Yes, yani unamchukua Deo Kanda ambaye tena ameshapata mafanikio, ameshamaliza yule. Ngoma amecheza AS Vita, timu kubwa Kongo, alipata mafanikio, aishacheza fainali ya kombe la shirikisho kama mnakumbuka. Akaenda Rajacasablanca, Raja Athletic Club pale Morocco.
Kakipiga na penyewe.
Yes, akakipiga, akachukua kombe la shirikisho. Umeona? Akachukua ligi, ina maana amepata mafanikio. Akatoka hapo akaenda Al Hilal, timu kubwa Afrika hiyo.
Kwa hiyo Mayombo, tumalize hivi.
Amekuja Simba.
Kwa hiyo kifupi, Simba achane na wachezaji wenye majina makubwa ambao wapo nao kwenye kikosi chao.
Simba achane na wachezaji wenye majina makubwa. Yes. Yes, na mfano si anao TP Mazembe ni jirani zetu hapa. TP Mazembe huwa wasajili majina makubwa, ila wanasajili vijana wenye kipaji ambao wanaamini nikikaa nao miaka 3 4 5 wananipa CAF Champions League. Unaiona Mazembe imeanza kutengenezwa msimu uliopita tu. Msimu huu wale vijana wamekaa kwenye mfumo, karibia wachezaji wengi wamekuwa kikosi cha kwanza, wanafika nusu finali. Simba bado inaitafuta nusu finali. Unafikiri utawakuta tena TP Mazembe kama una project bora kwenye kikosi chako ama kwenye timu yako?
Bana sawa, tunakwenda mapumziko. Tukija kurejea tutakuja kusoma jumbe, lakini pia tutakwenda kutazama taarifa zingine za kimichezo ambazo zimeshika kasi hapa ndani nyumbani Tanzania, lakini pia tutaangaza yale yote ambayo yanaendelea kushika kasi nje ya mipaka ya Tanzania.
Wakati kiwanda cha michezo kinazalisha madini,
Mchezo huu wa leo umenikumbusha Yuda.
usicheze mbali.
Ubingwa hata kaa upate.
Tumekupa kandarasi ya kutusikiliza.